Usikasirike baba, usikasirike baba, usikasirike baba, baba naomba usikasirike. Very best on the beat, miracle on the mic.
Karibuni watazamaji wa ASOV TV kwa kuifuata tena makala yetu ya leo. Mtayarishaji jina langu ni Mazambi Mpenge wa Kulitete. Leo tunapata fursa ya kutembelea kata ya Kakombe, ikiwa ni barabara ya Simba, Aveni Simba namba 16, ambapo tunakutana na jambo moja ambalo si la kawaida kwa eneo hili. Kuna kina mama ambaye ana desturi ya kutwanga sombe kwa kuweza kuwasaidia wengine, sababu baadhi ya wengi wanasema kwamba kutwanga sombe inaleta vikwazo ndani ya nyumba. Mabinti wanakimbia kazi hiyo, hata wamama wanakimbia kazi hiyo, na zaidi wamama wagonjwa na wamama wajawazito. Kwa hiyo tunawakaribisheni basi kuwa pamoja. Asante sana. Tumekutana na mama huyu tukimkuta sehemu ambapo kunakuwa mashine ya kusaga sombe. Mama jambo,
Jambo sana ndugu mtangazaji.
jina lako nani?
Naitwa kwa jina la Tantine, lakini najulikana zaidi sana kwa jina la Mama Chantal.
Haya, tuambie kitu gani ambacho kimekusukuma kuwa hapa ambapo leo tunakukuta.
Kitu kinanisukuma kuwa hapa ni kwa ajili ya hii mashini na kuja kutengeneza sombe. Maana naona kama vile ni maendeleo ya wamama mwaveni, maana yani presque Uvira yetu yote vile tu ndio vitu ya mvile, na kuja kutengeneza sombe ile vitu ya kutwanga ndani ya kino tena vimeshapita na wakati.
Yaani upande wako kama mtu angetwanga sombe ndani ya kino inamchosha.
Inakuwa mahali hapa inaleta mchoko mingi sana. Saa zingine ulikuwa unapenda sombe bakutwangie, utwange sombe swate ukule iregee mpaka ikue kiwango ya kulia wali, lakini kwa sababu ya mchoko hautafikia tena kutwanga hivyo. Lakini ukishakuja kwenye mashini utatwanga, ukisema bakutwangie, munitwangie kwa ajili ninataka ya kukulia wali, batakuregezea. Ukitaka ya kulia ugari wataregeza. Yani mashini inatwanga sombe mtindo mbalimbali sana.
Lakini kwa hali ya kipesa uone kwamba gharama zinaongezeka za chakula wakati ambapo pia unatumikisha mashine kuliko kutumikisha nguvu zako.
Gharama ziongezeki zaidi sana kwa sababu sio pesa nyingi, ni tofauti. Hata ukiuza usema uuze safi swate fungo 10 ya sombe. Sasa vile kwa mie niko mama wa watoto 8, omwe fungo 7 wala 10, fungo 10. Samwa kutwanga fungo 10 iko ngufu sana, iko vigumu kuitwanga na mikono. Omwe najisikia tu omwe nilete kwa mashini. Haiko gharama nyingi sana na ni lazima kupumzisha mwili kabisa.
Kuna baadhi ya watu wanafikiri kwamba sombe inayotwangwa na mashine si tamu kama ile ambayo imetwangwa ndani ya kino, lakini tunaona mashine yenyewe inatumia kino pia ni ya mti, kino ni ya mti. Unaweza kutuambia kuna kwa tofauti gani kabisa kwa onjo ya sombe yenye kutwangwa na mashine na hii ambayo mngetumia kwa mikono?
Kwa kweli wale wenye wanasema eti sombe za kutwanga kwenye mashini ziko tofauti na sombe zenye kutwangiwa ndani ya kino, kutwanga na mikono, mi sioni kama kuko tofauti. Kwa sababu onjo yenye itakuwa ndani ya sombe yenye natwangiwa mashini na njo itakuwa ndani ya sombe yenye natwangiwa mnani mkino, lakini la tu watu wanajishindwaka kujua sombe ni viungo. Anaweza kuuza hiyo fungo 5 ya sombe, anataka iuzie koroboi 3 ya mafuta, kisha akienda kuitwangia kwa mashini kama ikukuwa bien wala anauza hata anachonga 300, haitakuwa sawa. Lakini kama ulitwangia kwa mashini na unaweza kuitwangia hata mkino, na kama ukuienezea condition ya viungo haiwezi kaendeki sawa. Na kama ulitwangia kwa mashini na unaenezea condition yote ya viungo inaendeka yote inakuwa tu sawa, kwa sababu sombe ni viungo.
Tesa wakati ambapo tayari mmesha kuletewa mashini ya kutengeneza sombe.
Ninaambia wamama wenzangu ambao tunaopatikana katika vile yetu ya Uvira watoe ujinga. Ile mambo ya kutwanga ishapita na wakati, imeshapita. Saa zingine utakuta huko mama mjamzito, petetre kwa munganga bakwambie mama usifanye kazi ya hivi na hiki na kile, unakia jikuta hauna mtumishi na huko mtu mwenyewe unapenda sombe, sombe njoo ya kulea familia, unakia jikutanisha, hakuna gisi utajitesa kutwanga. Hakuna gisi ya kutwanga, swate uko mjamzito, uko mtu wa operation, hautatwanga juu sama munganga atakwambia usitwange kwanza kwa saa hizi, usiguse kwa vitu vya kilo. Ndio kwa maana naambia wamama wenzangu tuache ujinga, Tuingie katika mambo ya vile yetu ya Uvira. Juu tukikutanisha hata ingine mavile swate Magoma wapi Mabujumbura makapitale abakwete na ndio vitu vya kutwanga bisha pita na wakati. Nawaambia wote karibu sana, karibu katika Avenue Simba, waje tusaidiane kuingiza maendeleo yetu ya vile ya Uvira. Okay, asante.
Okay, ili sombe yenyewe muipate na kufikia kiwango cha kuweza kuila, mnatembea namna gani?
Sombe kwa kufikia hicho kiwango tunaweza tukainunua ndani ya soko, tunakuja tukaichambula, tunaitengeneza maana kuitondola, tunaitengeneza apre pale tunauza maviungo mbalimbali, swate poireau, poivron, kitungulu sumu au ai, tunaunga vyote mwa kwa moya tunatia na njo sombe inaendelea kuwa sombe. Lakini ukishauza tu sombe ndani ya soko, unakuya unaichambula, unakalanga, autie poireau, autie kitungulu, ile yote haiwezi kuwa na maana na sombe haiwezi kuwa na onjo.
Kwa kweli wana tabia ya kufanya sherehe na pia wale ambao wanakuwa na ma restaurant kwa hali ya kutayarisha sombe nzuri.
Maana ninawashauri watu wa marestora wasikuwe na zoezi ya kuweza kuwa natuangisha tena sombe na mikono, kutumikisha Warundi kutwanga sombe, hapana. Katika tarafa letu la Uvira tunakuwa na maendeleo ya kila kitu. Hata ukiwa kwenye kilio sombe ziko nyingi, maana tunatwanga kabisa hata vino 10 kusaa moya tunatwanga kabisa. Mpaka pale kwenye unarizika kiwango yako kwenye unasema mimi nataka sombe iregee hivyo, ama wateja wangu katika restaurant wanataka sombe iregee hivi na hiki na kile. Na ndio maana tunatia hii mashine ya sombe hapa kwa ajili ya watu wa masombe. Antuka mjisikie huru sana, tena ni kwa bei rahisi sana. Tuko kwa ajili ya kusaidia wazazi, watu wa marestaurant, surtout hata kwa watu wa mabilio, hapa mama yetu ya umoja wa mabilio, maveni. Unaona hatukwaki tena na ile zoezi ya kusema tutatwanga sombe, yani Uvira tuishaendelea. Mambo ya ujinga ya kusema tutatwanga tuchoshe watu mwaveni wakati ya kilio imeshapita na wakati. Kama uko tuna sombe zako unaleta tu hapa Kasenga Avenue Simba, numero 16 hapa hapa tu avenue ya kanisa ya Betania. Ukifika tu pale unapanda ku numero 16 utaona. Ikiwa uko na sombe yako hata ikwe biroro ngapi ya sombe, yani tunatwanga kabisa. Tuko hapa kwa ajili ya kuchapa kazi, tusijali jasho.
Litaka leo kula sombe na baada ya kwenda kuinunua sokoni ameileta hapa kwenye mashine ili kwamba ipate kumsaidia, na kama unavyomtazama kweli ni mama mjamzito, na amegusia jambo moja kwamba kuna wakati mwingine akina mama labda wana matatizo ya mwili na kadhalika, wasiwe tena wanajitesa, lazima watumie pia mashini kwa kuweza kuwasaidia. Kama jinsi mwenyewe amezungumza, onjo haibadiliki, sombe ni ile ile, viungo tu ndio inafanya kwamba labda sombe ipate kuonekana kuwa tamu zaidi na ni chakula cha watu wote kwa maeneo haya. Tunawashukuru.